Kijana Joao Armando mwenye umri wa miaka 35 anayefanya kazi ya uvuvi wa samaki amefikishwa hospitali akiwa amepoteza mkono wake mmoja, na hiyo ni baada ya kuwa ameng'atwa na mamba ambaye alimvamia wakati akiendelea na shughuli zake. Kijana huyo raia wa Msumbiji imeelezwa kwamba amevamiwa na mamba huyo akiwa katika mto uitwao Shire ambao hupeleka maji yake katika mto Zambezi, wakati ambapo alipomwona mamba akiwa anakatakata wavu wake. Bwana huyu imeelezwa kwamba mara baada ya kumwona mamba na ukata wavu wake wa kuvulia samaki, aliamua kufanya kila njia ili kumzuia mamba huyo kwa kuuvuta wavu wake ili autoe katika maji hayo, na ndipo ambapo mamba huyo kutokana na nguvu aliyokuwa nayo akamvuta katika maji kijana huyo na kisha kuanza kumshambulia katika maeneo mbalimbali ya mwili wake. Katika kile ambacho alikuwa akikiamini kijana huyu Joao Armando hakuwa na njia nyingine zaidi ya kukabiliana na mamba huyo. Anasema kwamba aliamua kupambana na huyo mamba, wakati huo akiendelea kupiga kelele za kuomba msaada kwa watu ambao wangekuwa karibu na eneo hilo. Inaelezwa katika purukushani hizo Armando akawa ameng'atwa mkono wake mmoja sambamba na kujeruhiwa katika mguu wake wa kulia, majeraha ambayo yalomfanya akimbizwe katika kliniki moja katika eneo la Motumbala kwa ajili ya matibabu zaidi, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kufika kwa baadhi ya watu ambao walikuwa karibu na mto huo wa Shire ambao waliamua kumfukuza mamba huyo ili kuokoa maisha ya kijana huyu. Daktari wa upasuaji ambaye anamtibu kijana huyu amesema kwamba wakati anafikishwa hospitalini hapo alikuwa amekwisha kupoteza fahamu, na ndipo ambapo alipomwanzishia huduma kwa haraka. Bwana Armando ameelezwa kuhamishiwa katika hospitali nyingine katika mji wa Quelimane kwa ajili ya matibabu zaidi. Akinukuliwa mara baada ya kupata fahamu, amesema kwamba mamba huyo alinivamia, na baada ya kuwa amenivamia sikuwa na njia nyingine na nikajaribu kumuua. Mambo yalivyozidi kwenda kombo, nikaamua kupiga kelele, na bahati nzuri watu waliokuwa karibu walifika na kutoa msaada kwa ajili yangu. Amesikika kijana huyo Armando. Yote kwa yote ni kutokana na vile ambavyo alivyoona kuwa sasa wavu wake kwa ajili ya kuwanasa samaki unachanwa chanwa, na hivyo akaona haiwezekani hata, lazima afanye jambo lolote ile kuhakikisha kuwa tonge lake halimtoki katika mdomo. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba wakati anajaribu kuvuta huo wavu, mamba naye akawa anamvuta. Sasa mwisho wa siku akajikuta ametumbukia katika huo mto, na ndipo mamba ambapo alipomfuata kwa kasi na kuanza kumshambulia. Una maoni gani kuhusiana na kijana huyu ambaye alijaribu kupambana? Amefanya jambo la kishujaa ama pengine alitakiwa aache tu kwa sababu alikuwa anahatarisha maisha yake? Mimi nahitaji maoni kutoka kwako. Weka komenti yako hapo chini, sisi itatufikia. Tunazisoma zote katika zile ambazo wewe huwa unaziandika kila siku. Mimi naitwa Harith Jaha.